Tolaga mfenya mwili kumbiko vyutowo nango kwirukaga moto mayo akaniwela kudaa menzi kung'wa menzi ugukuni wela wamasarata kunagwanigo enyamwela anywa menzi lakini itakuisaba mwizanaki. Mimi naitwa Didas wa Miujiza, shamba mmoja kutoka Nzengoni, mfalme wa makabila, siku hizi wanaita kijana mwenye roho safi. Napatikana Tanzania Asili Music. Leo nimetembelea Mahina kwenye ofisi ya J4 Classic. Anahusika na vitu vingi kama ambavyo unavyoona, ana mambo ya CD humu zinapatikana, lakini ni kinyozi, anawasababisha watu wote wanapendeza kwenye vichwa, watu wa Mahina. Lakini ana msanii wake wa Bongo Flava, tutazungumza naye japokuwa ameshanizoea kwenye mambo ya makabila.
Nyumbani kwetu na Didas wa Miujiza.
Nilikwambia nipo ndani ya J4 Classic na hapa nipo na J4 Classic, lakini tupo na msanii wake ambaye anamsimamia. Kubwa zaidi ni kufahamu tu namna gani ambavyo yeye J4 anaweza kumsimamia kijana na kijana akapata nafasi kubwa ya kuweza kuonekana kwa Watanzania. Tanzania Asili Music, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kumpa nafasi kijana mwenye kipaji ili kipaji chake kiweze kuonekana kwa Watanzania. Na ndio maana leo nipo ndani ya J4 Classic kwa ajili ya kuwaonesha kijana mwenye kipaji ambaye anasimamiwa na J4. J4, mambo vipi?
Safi, niambie bosi.
Za siku.
Safi aisee.
Tunaanza kwenye uwezo wa kuwa na ofisi kama hii, lakini uwezo wa kuwa na kijana ambaye unatamani kipaji chake kiweze kuonekana kwa Watanzania.
Sawa. Sawa sawa.
Tunaanzaje?
Okay, kusema ukweli mimi namshukuru Mungu kwanza mpaka kufikia hatua hii nilionayo. Kwa ufupi ni kwamba kusema ukweli mimi baada ya kuanza kupambana, kupambana, ofisi ilikuwa ndogo sana. Nilianza na vitu vichache, sio kwamba nilianza ghafla tu na vitu vyote ambavyo unaviona mahali hapa. Baada ya hapo nimepambana, nikawa nakusanya 100 200 natunza, inafikia hatua unafikisha labda laki, 150,000, unanunua kitu unaweka, kwa mfano kompyuta kama hii hapo unaiona, laptop na mengine unayoyaona kama kiti na CD kwa ujumla. Baada ya kufikia hatua hiyo, nikaendelea kuwa na meki pesa. Kwa malengo nikawa nayawekeza asilimia kubwa kwenye kazi. Baada ya hapo, kijana kama huyu si tumekuja kufahamiana mahali hapa. Mahali hapa nilikuwa napiga kazi, lakini kijana huyu alikuwa anakuja hapa anapata huduma, na sio huyu tu, wako wengi wao, wako kama watatu hivi. But huyu ndo niliona kwamba ni mwelevu, ni vyema zaidi nikiwa naye karibu, kutokana na uwezo nilionao, basi naweza nikambeba nitakapo komezea nguvu zangu, basi nitakuwa nimekomea hapo na wengine wataendeleza. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kila kitu kina gharama na kila kitu kinahitaji gharama, ili ukiendeshe vizuri kinahitaji pesa. Kwa hiyo tumeanza kidogo kidogo, baadaye tutapanda kiwango, lakini inategemeana kwamba pesa tunaipata kiasi gani, kwa sababu mpaka dakika hii kila kitu tunachokifanya kwa huyu kijana ni gharama tu, inatoka hela, inatoka hela, inatoka hela, lakini si kwamba eti tunaingiza kipato, tunaingiza kipato. Kwa hiyo kipato kinaingia kidogo sana.
Wanatumia pesa kuingiza pesa. Tumia pesa kubwa, ingiza pesa kidogo. Kwa baadaye utatumia pesa kidogo, utaingiza pesa kubwa. Ndio maana halisi ya J4 Classic, vile ambavyo anamsimamia kijana wake kuhakikisha mziki wa kijana huu unawafikia Watanzania wote ambao wanafuatilia Tanzania Asili Music. Baada ya kuona kwamba tumia pesa kubwa, inaingia pesa kidogo. Target yako ni nini?
Siku zote unapofanya kitu usitegemee faida tu kwa muda huo. Hata kina Diamond walianza kidogo, lakini kwa sasa wako kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi bana napambana, pesa ninayoipata naifanya kwa malengo ya kijana huyu. Tuna mpango wa kuanza rasmi na nyimbo hizi 5.
5.
Hizo nyimbo 5 tutaanza na kurekodi video moja kwa moja. Tukimaliza pale, bila shaka hata maredioni kule mtakuwa mnasikiliza. Tutajitahidi, tutasambaza ujumbe kila sehemu. Nitahakikisha napambana kadri ya uwezo wangu kijana huyu aweze kufika ndoto zake zinapo.
Waswahili wanasema ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Ye J4 kasema target yake ni kuhakikisha kijana anakuwa na nyimbo 5 ambazo Zitamfanya aweze kuonekana kwa Tanzania wengi. Lakini kuna vijana wana vipaji, wana nyimbo 200 ndani na bado hawaonekani kwa Watanzania. Ni muda wa kwenda kusikia kile kijana ambacho alichonacho na kinasapotiwa na J4. Mimi naitwa Didas wa Miujiza, mshamba mmoja, baki na mimi. Baba aliniambia mimi ni simba. Nilipozaliwa tu mama akaniambia, mwanangu utakuwa mtu ambaye una rap vibaya sana, afu na rap utakukubali, kisha kukubali hama nenda kwenye mziki wa asili. Niko na Sam King, ni mnyama wa kurap. Nataka nikasikie unyama wake ambao huwa anaufanya ndani ya J4 Classic. Hadi J4 Classic akaamua kumchukua, kumsimamia na unyama wa Sam King ufike kwa mashabiki. Sasa mimi na play beat, afu jamaa anatambaa na beat. Ukishalikubali beat, hakikisha basi unatoa maoni yako ndani ya Tanzania Asili Music. Ambaye inaitwa Didas wa Miujiza, nishawahi kuaga mnyama zamani. Tunzao.
Yeah. Ha.
I like y'all, baby.
Yeah. Ha. Kid the boy baby. Ha. Liposikika nikichana wakasema mi namoka, liponipa beat ya kwaya mikachana noma noma, wambea watachonga la wambieni mi Msukuma, nilipotoka nimeyaga meambiwa nende kushinda, toto wa kitaa kitaa kimenilea, masela na maniga tunaishi kwa katiba, saluti bwana kaka mgambo aliyeshika malungu kasikia chaka chaka pita mbio karufufu, piga chini bana kabaseni bana nyamke nimemoka piga tungi ganja, stress za mapenzi ndo zinamaliza hela, nimechoka sana sana kutemwa na madada Mwajuma mala sala wanauliza toto wapi, wambie wa lockdown.
Woo! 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 Hey! Yeah!
Nikisema Sam wewe unasema Ki, nikisema Sam wewe unasema Ki, Sam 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 Ha.
King! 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 King!
Hakuna siri ya watu wawili bwana mdogo, zaidi ya demu wako na mchepuko, na siku kiwafuma ndo inakuwa mwisho wako. Unaweza tumia Colgate kwa mswaki White Dent, so mkutano wa Chadema wende umevaa mapinduzi, Kisanga bwana Lisa ndo kamtoa machozi, usiniulize kuhusu kila saluti kama Kiba na bado watasizi, mi ndo Sam Key, longo longo piga chini, so demu wa Jafari wanangu tila idai yeah. Ha.
Yeah!
Nikisema Sam wewe unasema Ki, nikisema Sam wewe unasema Ki, Sam Sam.
Tunasema King! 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 King!
Nikisema Sam wewe unasema Ki, Sam Sam.
King! King!
Yeah, ha.
Je!
Hey, tushawajua mtusumbui, mtatujua hamtujui, mwanga jua haukapui, na pia dafu mfui, kidede zunguluka, kitaka inamenuka, kwa muhuni utachomekwa, life vice versa, nina moyo wa kilasa ila sura ya kibaka.
Woo!
Hey, ah, ni msela toka lockdown, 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 yeah.
Woo! Yeah man, ni msela kutoka Rocktown bana. Mstari ambao mimi nimeuelewa na kuukariri kwenye kichwa changu ni ule unasema hakuna siri ya watu wawili zaidi ya wewe na demu wako na mchipuko. Vijana wana michipuko ya kutosha, ndio maana Sam King naye akaamua kupita nayo kama ambavyo anasema, lakini akasema saruti ya kwake iende kwa Young Killer zaidi ya Alikiba. Sijui ni kwa nini ndivyo ambavyo vijana wanafanya mtaani, na mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba kipaji cha kijana kinasogea mtaani kwako na mtaani kwako unasambaza kwa wana, kuhakikisha kwamba Sam King anapata nafasi kubwa zaidi ya kufahamika kwa Watanzania. Si maneno ya kwangu, ni ya Sam King. Tuanzie kwa Sam King penyewe, ilikuwaje?
Bwana, wakati naanza mziki I say bana, mtu ambaye alimotivate sana kwenye mziki ni Young Killer. Na ndio maana kuna mstari mmoja nimekwambia saluti sana kwa Young Killer. Maisha ona. Kwa hiyo mziki bana, wakati naanza nikuja kwa blaza hapa nikamwambia blaza, mimi na kipaji naimba. Blaza aliniambia tusikilize. Nilimpa mistari, nakumbuka kipindi hicho nilikuwa bado sija improve sana. Lakini blaza akaniambia jitahidi unaweza. Umeona? Lakini mara mwisho nakuja kumsikilizisha mistari yangu, alisema dogo umeimprove. Kwa hiyo na uwezo wa kumanage, fanya kazi. Jitahidi sana. Tutakuwa pamoja mimi na wewe. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi namshukuru Mungu bana kwa hatua niliyofikia mwenyewe najikubali. Au unaonaje blaza kwa hatua niliyofikia?
Ukiniuliza mimi naonaje, nitasema naona kwa jicho la tatu ambao mshabiki hawezi kufahamu ndani yake kuna nini, kwa sababu ndio vile ambavyo wazazi wametutuma, na baada ya kututuma na kuhakikisha kwamba tunasaidia vijana ambao hawana uwezo kufika sehemu ambapo wao wanatamani kufika.
Ndio ndio.
Labda tuseme kwamba unaona kitu gani ndani ya J4 Classic? Je, ana uwezo wa kusogeza pale ambapo wewe unatamani kufika, au tuangalie mguu mwingine wa kutokea?
Bana kiukweli kwa J4 bana anaweza kunitoa kwa sababu mpaka unavyoniona mpaka nimefikia hapa kwa sababu ya J4. Sababu hata baadhi ya watu wananijua kupitia huyu hapa blaza.
Sababu nikisema sana watu wengi hapa mtaani walikuwa hawajui kama mimi naimba. Umeshaona? Sababu sometimes nikija hapa kwa blaza akinipa beat kama hivi nikichana tu akija akiniangalia wanajua huyu dogo anaweza. Umeona? Na watu wengi sana ifikia tu akaniambia bana dogo unaweza, kwa sababu kuna wakati ifikia tu hapa nikakata tamaa. Umeshaona? Sababu kila nilikuwa namwambia ananiambia mdogo wangu bado, mdogo wangu bado, lakini blaza alinipa moyo na kuniambia dogo unaweza, fanya kazi. Na mpaka sasa hivi naona nimefikia hapa na namshukuru Mungu.
Kuna watu wana uwezo mkubwa sana wanafanya huu mziki wa hip hop, lakini kuna watu wana uwezo wa kawaida wanafanya mziki wa Bongo Flava na wanawahi kutoboa. Kipi kinakufanya wewe uendelee kuwa kwenye huu mziki wa hip hop ambao watu wengi wamefanya, lakini njia ya kutoboa ni sawasawa na tundu la sindano?
Unajua bana, kweli hiyo hapo ni neno na pia, lakini muziki wa hip hop bana ni kitu ambacho mimi ninacho ndani ya moyo. Umeona? Kwa nikisema hata ni force kule nitashindwa, lakini kipaji ambacho nilicho nacho watu wanakiona. Na ndio maana hata blaza hapa alikiona akawa amenisaidia kunisupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kusema kwamba niende kwenye nanili kwenye Bongo Flava kweli nitaharibu, sababu hichi ndo kitu ambacho ninacho mimi.
Je, tuna uwezo wa kutoboa wewe kama wewe, au kwa maoni yako unahisi ukiandika dude alafu hilo dude kukawa na mtu ambaye ana uwezo mkubwa na ameshafahamika na jina kubwa, ana uwezo wa kukusogeza, wewe unaamini kwenye uwezo wako au unaamini kwenye uwezo wa mtu kumfanya kuwa daraja kufikia mafanikio yako?
Unajua bana, kiukweli naamini kwanza kipaji changu, sababu mimi naweza. Sawa. Lakini pia unajua haya mambo sometimes unaweza kuta mimi sina kitu cha kunifikisha. Kwa hiyo lazima ipo mtu kama daraja kunifikisha sehemu. Ndio.
Kwenye mitandao wanatumia jina gani?
Natumia Sam Key.
Tulishawahi kwenda studio tukatengeneza dude ambalo dude hilo labda lipo mtaani lina bang kwa saa hii,
Muda ambao lipo mtaani.
ambao tushawahi kwenda studio tukatengeneza,
Ndio tupo kwenye mchakato wa kuanza
ndio mpo kwenye mchakato wa kuanza. Sawa, kwa sababu yupo kwenye mchakato wa kuanza, muda huu hapa tukasikia dude lingine pia, sababu mimi waga siamini kwenye dude moja, waga naamini kwenye madude mengi, alafu napima uwezo wa mtu. Anaitwa Sam King. Sehemu ya pili anaenda kuharibu juu ya beat. Che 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 che, let's go.
Ha. Baby sikuzani, moyo wangu ndo moteka, meniacha tu kizani, na taa ndo kazima, kumbuka tu kifuani, lilala bila shaka ulipotokwa na machozi nikakufuta bila shaka, leo umeniacha kwenye jangwa, taki kunsikia, uongo na umbea, majirani ukasikia, sijui ni kipi kikufanya, kashindwa kwa na subra kama chini tulilala, choka vumilia au vuruga sefu nyadu, kufanya ukakimbia, baby umenipa ghadhabu, mzigo mzito ninomia, kasema namba ifute na picha nizichane bila huruma, we mwanamke na kadi ukanitumia kwenye harusi nisifike bila zawadi utaumia.
Woo! Woo! Yeah, yeah. Woo!
I remember the day you make a feel pain, ukaniacha kisa pay, ukamove go away, siyo macho paka nafsi na zilaumu hisia zangu zilizokuhisia wewe unafaa kuwa wangu.
Yeah.
Yeah. Hey, sio kahaba wala changu, sitokuponda majungu na unaitwa mama fulani, ongela kwa zawadi leo nataka nkweke wazi, sina nyota wala mwezi, jina langu litaje japo makusudi, labda utamsahau mudu, utakumbuka lile kiss kwenye kona kona, mwila rafiki yako Mwajuma paka Zainabu, mbona nisha watuma, fikisha zo salamu, labda barua ujasoma, ukafili hata machungu, yani naisikia nikilala inajirudia kichwani mwangu haijapotea.
Woo! Woo! Yay!
Ha, labda siyo leo wala kesho, jumbe tutafika tukutane paradiso, nzikwe tana picha moyo wangu baki nao.
Paradiso, ndivyo ambavyo mapenzi yanawatesa vijana. Sijui ni kwa nini tunawapenda hawatupendi. Penzi tunawang'ang'ania, tukishawang'ang'ania wanatupiga visu tunakufa, tukishakufa tunazikwa na mapenzi. Mimi naitwa Didas wa Miujiza, shamba mmoja toka Nzengoni. Nilikuwa naye Sam King na akiwa na meneja wake J4 Classic. Karibu biti mbili zenye ujazo, voko za ujazo. Na mimi ambaye natizama hapo, basi utakuwa umeondoka na kitu cha nguvu sana, nguvu zaidi, kwa sababu nishawahi kuambiwa kwamba kwenye maisha yako ukiongeza kitu hakikisha kiwe kina kitu cha ziada, na ndio maana uko nacho. Endelea kusubscribe Tanzania Asili Music kwa ajili ya kupata vitu vingi na vingi na vingi na vingi. Ameshasema yeye anapatikana Mahina, lakini kwenye mitandao ya kijamii Sam Kings ndivyo eh?
Some key, yani some afu namalizia ile key ya funguo.
Sam King. Ile key sio king ya mfalme.
Some sio key ya mfalme, some key.
Kumbe ni Sam Key.
Yeah, some key ya funguo.
Sawa, tunaandika Sam kawaida au tuna key.
Afu key ya funguo.
Instagram, Facebook, YouTube, Sawa, meneja hapo kwenye mitandao ya kijamii
Ndio.
Natumia Juma Moshi.
Juma Moshi, yeye anatumia majina fulani vya uzazini Juma Moshi. Instagram unapatikana Mshamba Mmoja, Facebook wananitaga Didas wa Miujiza, mtaani kwangu wananitaga kijana mwenye roho safi hivi. Tukutane siku nyingine.
Nyumbani kwetu.